A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Awali ya yote, ndugu zangu watukufu Waislamu, watazamaji wetu wote kwa ujumla wa chaneli yetu hii ya Bilali Muslim, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Tukiwakumbusha tu pale tunapoendelea katika darsa yetu, tulikuwa tunazungumza masala mazima ya udhu katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na sharia ya Kiislamu. Tuliishia kuizungumza aya ya 6 ndani ya Suratul Maida iliyokuwa ikieleza namna ya udhu mtu anavyopaswa kutawadha na ni viungo gani vinavyofaa kutawadhwa. Lakini pia tulizungumza utata ulioko ndani ya ile aya ambao uko kwa madhehebu mbalimbali kunako upakaji wa miguu. Tulizungumza kwa kirefu na tukaeleza chanzo cha utata na suluhisho la utata. Kwa hivyo, kwa yule ambaye hajafanikiwa kuona somo hili, itakuwa ni vizuri kurudi nyuma na kulitizama kwa upya ili aweze kupata mwendelezo wa haya. Lakini ni darsa ambayo ilitoa utata na kuweza kupata majibu kipi kifanywe katika udhu wakati wa kutawadha. Leo katika dakika hizi chache tutazungumza kunako masharti ya udhu. Masharti ya udhu takriban tuna masharti 12, ambapo sharti letu la kwanza katika udhu, ili udhu uweze kusihi, anayetawadha anapaswa awe anania, yani anuie qurbatan ila Allahi ta'ala. Wakati mtu anapotawadha akiwa hana nia ya kwamba anatawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, udhu wake moja kwa moja unakuwa ni batili. Mathalan, mtu anatawadha lakini hakusudii kwamba anatawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Anatawadha mathalan labda yuko kazini na wafanyakazi wote wanapaswa waswali, kwa hivyo anatawadha kwa sababu kazini kuna adhabu zinatoka kwa watu ambao hawaswali, au hawezi akapata kazi au. Kwa hiyo akifanya hivyo, ni mwanafunzi mathalan shuleni, wanapaswa wanafunzi wote waswali, kwa hivyo anatawadha kwa sababu kuna adhabu zinatoka kwa wanafunzi ambao hawaswali. Udhu wake hauwezi ukawa sahihi, unakuwa ni batili kwa sababu hauna qurbatan ila Allah, hatawadhi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu mtu ametawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, pia naye ana sharti lingine katika kutawadha kwake au katika nia yake hii, ni lazima hii nia iwe inadumu kuanzia mwanzo wa udhu mpaka mwisho wa udhu. Kwa hivyo akiwa na hii nia na katikati ya nia akabadilisha maamuzi yake ya kutawadha kwenda maamuzi mengine, udhu wake unakuwa ni batili endapo tu kaharibu ule mfumo wa kufuatana. Kwa sababu katika sharti lingine tutakuja kulitaja la udhu ni kwamba udhu uwe ni kwa kufuatana, yani vitendo visiachwe muda mrefu sana. Mfano akatawadha uso halafu akaachana na uso akaenda akashughulika na jambo lingine, labda la kubeba vitu, au akaenda labda kuongea na mtu, au akafanya jambo lolote ambalo haliko katika udhu, na baadaye akaja akarudi akaendelea na mikono, mfano baada ya kwamba amemaliza uso lakini ameacha kwa muda mrefu alafu akaendelea. Huyu tunamuita ni kwamba hajafanya kufuatanisha vile vitendo vya udhu. Kwa hivyo ikiwa amekatisha nia katikati ya udhu, anapaswa aweze kurudi ndani ya nia bila kuharibu kule kufuatana. Lakini kama anaikatisha nia na akakaa muda mrefu wa kutorudi katika kitendo kingine unaoonyesha katika jamii, yani kaurufu, yani ukiuliza jamii huyu mtu kafuatanisha, na kuambia bwana hajafuatanisha. Ikiwa amefanya hivyo, basi udhu wake unakuwa ni batili kwa sababu vitendo vyake havijaenda kwa kufuatana. Na huyu mtu ambaye anayetawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tumesema sharti lake lingine aweze kudumisha nia yake mpaka mwisho.
Lakini katika sharti lingine la huyu anayetawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima asiwe na shaka ndani yake, yani asiwe ni mtu wa kuingiwa na shaka kwamba niendelee na udhu au nisiendelee na udhu. Mfano, tuna mtu anataka aswali katika msikiti fulani, ameanza kutawadha akawa anataraddad, yani anakuwa na shaka kwamba niendelee na kutawadha katika msikiti huu au nikaswalie msikiti wa mbele, labda uko safarini mathalan. Akawa na shaka kwamba niendelee kutawadha au niende katika msikiti mwingine wa mbele nitawadhe. Mfano, labda kuna gari imekuja, basi alikuwa akisubiri, kwa akaona bora nipande basi niende katika msikiti mwingine au nisubiri basi nyingine niswalie tu hapa hapa. Kwa akawa na mashaka ya kuendelea na udhu ama kutoendelea na udhu. Mtu huyu kama atakuwa anaendelea na shaka yake mpaka akaharibu kufuatanisha vile vitendo vya udhu, udhu wake unakuwa ni batili. Lakini kama atakuwa ana shaka lile, yani anataraddad na huku anaendelea kutawadha, udhu wake unakuwa ni sahihi, kwa sababu kutaraddadi kwake kule hakuja haribu kule kufuatanisha kwa udhu. Kwa hivyo nukta ya msingi katika nia ni kwamba nia ni lazima iwepo na iwepo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu anayetawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni lazima afuatanishe, ni lazima nia yake idumu. Kudumu kwa nia ni kuanzia mwanzo wa kutawadha mpaka mwisho wa kutawadha. Lakini ikitokea huyu mwenye kutawadha akawa amekatisha nia, anaruhusiwa kuendelea upya, ni kurudi katika nia yake ya kutawadha endapo tu hajaharibu kule kufuatana. Lakini vile vile ikitokea amekuwa na shaka kwamba endelee kutawadha au asiendelee kutawadha, yani akawa yuko katika hali ya kutokuwa na maamuzi thabiti katika kutawadha kwake, kama atakuwa na hiyo hali anaruhusiwa kurudi na kuendelea kutawadha ikiwa tu shaka yake ile haijamweka katika hali ya kuacha vile viungo kwa muda mrefu, kwa kuviachanisha ikaonyesha ya kwamba viungo hivi vimeachwa kwa muda mrefu kutoka kimoja kwenda kingine katika kutawadha. Hili ni sharti la kwanza katika udhu ambalo tunalita ni sharti la nia. Kwa hivyo Muislamu anayetawadha kama hana nia, yani kama hanui kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, udhu wake moja kwa moja unakuwa ni batili, kwa sababu matendo yote ya kiibada yanakwenda kwa nia. Kama hauna nia ya qurbatan ila Allah, inakuwa hamna thawabu zozote unazozipata. Sharti la kwanza. Sharti la pili katika kutawadha ni lazima maji yanayotawadhwa na mtu yawe ni maji twahara, kwa maana ya kwamba yasiwe ni maji yaliyoingiwa na najisi ya aina yoyote. Yakiingiwa na najisi, maji haya hayafai kutawadha. Na najisi ziko nyingi. Tukihamia katika darsa ya kutaja najisi tutakuja kuzitaja zote, lakini tuelewe tu ya kwamba mtu anayetawadha anahitaji awe na maji ambayo ni twahara na maji ambayo sio yenye najisi. Tatu, maji ya kutawadhia ni lazima yawe ni maji ya halali. Tunapozungumza maji ya halali, yasiwe yana picha yoyote ya kutokuwa halali. Mfano maji ya kuporwa, maji ya kuibwa, maji ambayo mtu mathalan anapaswa kulipia bili, halipii bili. Maji haya yote yanakuwa ni batili na haipasi mtu kuweza kutawadha kwa maji hayo, na akitawadha udhu wake unakuwa ni batili. Swali langu la msingi kabla hatujaenda katika sehemu sharti la nne, anayetawadha amepora maji, lakini baada ya kuyapora yale maji ikamtokea hali ya kughafilika kwamba mimi nimepora maji, lakini akatawadha. Baada ya kumaliza kutawadha akakumbuka maji niliyotawadhia nimeyapora, sio maji halali. Mfano ana ndoo mbili, kuna ndoo ya maji ambayo si ya kuporwa na ndoo nyingine ni maji ya kuporwa. Kwa hivyo akatawadha kwa maji ambayo ni maghsubu, yani maji ambayo sio halali, ya maji ya kuporwa. Lakini kwa kusahau, huku tuzingatie kwamba aliyepora ni yeye, si mtu mwingine.
Udhu wake unakuwa ni batili, pamoja na kwamba amesahau, lakini kwa vile aliyepora ni yeye, udhu wake unakuwa ni batili. Lakini kinyume chake, kama anakuwa si yeye aliyepora, udhu wake unakuwa ni sahihi baada ya kusahau, kwa sababu yeye sio aliyetenda kosa la kupora. Kwa hivyo haya ndio ambayo tungependa yajulikane. Na sharti la nne la kusihi kwa udhu tutakuja nalo katika kipindi chetu kijacho, lakini tukumbuke tu kwamba sharti la kwanza la kusihi kwa udhu ambalo tumezungumza leo ni nia, ambayo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sharti la pili ni uhalali wa maji, na sharti la tatu ni utahara wa maji, yani maji yawe ni tahara, yasiwe yameingiwa na najisi ya aina yoyote. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala fi ulahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yastabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.